Gossip Mic ya SamMisago TV, karibu sana Mr. Storyteller behind the MIC. Kama hauja subscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo nao kwa kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe, lakini pia pembeni kuna alama ya kengele, so ni ushindi kabisa kwenda kuigusa kwa ajili ya kuweka notification on, kwa sababu kila story ambayo itakayokuwa inapanda humu basi utakuwa unaipata kwa wakati kabisa. Wasafi leo kwao ni sherehe tu. Muda mfupi nimetoka kukusanua story kuhusiana na Swizz Beatz kuonekana pia kuikubali ngoma ya Wanga aliyoimba Meja Kunta akimshirikisha msanii kutoka katika record label ya WCB Wasafi, Lavalava. This time wimbo mpya wa Diamond Platnumz na mpenzi wake TANASHA DONNA Gere wafanikiwa kufikisha watazamaji zaidi ya milioni 1 ndani ya masaa 14. Video hiyo ambayo ni kwa mara ya kwanza imewakutanisha wapenzi hao kwenye wimbo mmoja ni miongoni mwa ngoma nne zitakazopatikana kwenye extended play ya Donatella kwa maana ya EP. Hii ni dalili nzuri kwa muziki wa TANASHA DONNA, kwani video hiyo inakuwa video yake ya kwanza kupata watazamaji wengi kwa muda mchache. Alafu kuna wana wachokozi nyie wanatuma eti mimi niulize kwamba Diamond Platnumz alikuwa kwenye mahusiano na Hamisa Mobetto na walibahatika kupata mtoto mmoja wa kiume ambaye anaitwa Dylan. Hamisa Mobetto anaimba, lakini sasa hivi yuko na TANASHA DONNA, lakini pia na yeye ni mzazi mwenzake, wana mtoto mmoja. Tanasha anaimba. Kwa nini hakutoa support hii kwa Hamisa Mobetto? Kwa nini hakutoa support hii kwa Hamisa Mobetto? Haya, wameachana lakini hawana ubaya. Kwa nini asimsapoti? Nimetumwa tu lakini niulize. Nimekusanua kupitia Gossip Mic ya SamMisago TV. Cha kufanya dropisha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Pia tembelea fan page zetu kwa maana ya Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.